Hapa tulipo panatuonyesha picha ya mbali huko tuendapo.
Hello, mambo vipi? Mimi naitwa Isri Mohamed na hii ni Global TV, na hapa tuko kwenye ule wasaa wa burudani wa kupeana mambo mawili matatu kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kwenye dunia nzima ya burudani. Sasa nikwambie, the long waiting is over. Watu wengi sana leo walikuwa so excited kutaka kujua Kajala na Harmonize wana jambo gani pale kwenye ukumbi wa Serena Hotel. Sasa bwana, nikwambie ni kwamba Harmonize yuko very serious na kile ambacho alikuwa akikiandika kwenye mitandao ya kijamii kwamba Kajala akinisamehe tu tafunga ndoa, nitakuoa na vitu vingine kama hivyo. Sasa ile haikuwa story. Harmonize leo Juni 25 mwaka 2022 ameandika historia nyingine kwenye maisha yake kwa kumvalisha pete mpenzi wake Kajala Masanja, na hiyo imefanyika kwenye party ambayo imefanyika very low key, watu wachache, familia tu na wale watu wa karibu wa Harmonize na Kajala ndio ambao wamehudhuria, lakini tukio ambalo limefanyika ndio hilo. Kwa hiyo Harmonize na Kajala kwa sasa ni mtu na mchumba wake officially kabisa. Na kwenye pati hiyo Kajala akapata nafasi ya kuzungumza kuhusiana na namna ambavyo aliweza kupitia mabonde na milima na Harmonize na mpaka sasa hivi wanaelekea kwenye kuwa mke na mume, insha Allah, Mwenyezi Mungu akipenda. Kajala akasema kwamba amemsamehe Hamo wake, na kwa sababu kwenye maisha kila mtu anakosea, kwa hiyo hakuna mkamilifu, na yeye ameamua kumchagua Harmonize wake ambaye si mkamilifu, alafu yeye pamoja waungane ili waweze kukamilishana. Endelea kukaa karibu na Global TV Online kwa ajili ya kupata zile updates na kila kinachoendelea kwenye pati hiyo, ambapo baadaye wanahamia tena sehemu nyingine kwa ajili ya hafla ya usiku. Mimi naitwa Isri Mohamed, hii ni Global TV Online. Instagram tunatumia Global TV Online, Twitter ni Global Habari. It's all about Hamo and Kajala.
Moja, tazame hapa tulipo, panatuonyesha picha ya mbali huko tuendapo. Kwa pamoja tutazame hapa tulipo, panatuonyesha picha ya mbali huko tuendapo.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.